Mtazamaji wa KtvTz Online, leo hii nianze kwa kukukumbusha ule usemi ulio miongoni mwa usemi maarufu usemao sheria ni msumeno. Mahakama Kuu Vuga mjini Unguja leo hii imebidi iahirishe kesi ya jinai namba 3 ya mwaka 2018 ya kusafirisha madawa ya kulevya kwa njia ya kusambaza baada ya utata kuonekana katika kesi hiyo. Kuahirishwa kwa kesi hiyo iliyo chini ya Jaji Mkusa Isaac Sepetu kumekuja baada ya kukinzana kwa sheria ya zamani na ya sasa, ambapo upande wa mashtaka wakili wa serikali Musa Kombo kuielekeza mahakama kusikiliza kesi hiyo bila ya kuwepo kwa wazee wa baraza, kutokana na kesi hiyo kosa lake kuwa halina adhabu ya kifo kama ilivyoelekezwa kwenye kifungu cha 228 mabano 1 cha sheria namba 7 sheria za Zanzibar, badala ya kutumika kwa sheria ya zamani namba 7 ya mwaka 2004 iliyoombwa kutumiwa na upande wa mshtakiwa unaosimamiwa na wakili msomi Musa Shaali, kutokana na kesi hiyo kufunguliwa kipindi ambacho sheria hiyo ya zamani ilikuwa ikifanya kazi na kabla ya kufanyiwa marekebisho mnamo mwaka 2018. Kutokana na utata huo, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2019 ili pande zote mbili ziwasilishe hoja zake juu ya sheria halisi ya kutumika, ya zamani ama ya sasa. Katika kesi hiyo, Fahmi Mwadini Kutenga mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Kidongo Chekundu, anayedaiwa kuwa mnamo tarehe 28 mwezi Agosti mwaka 2017 mnamo saa 6:15 mchana huko kwa Basi Huseni wilaya ya Mjini katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, kinyume cha sheria alikutikana na mafurushi mawili ya majani makavu yenye uzito wa gramu 233.2 yanayojulikana kuwa ni bangi, ambapo katika kusafirisha huko alitumia gari lenye namba za usajili Z174 HX, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Kwa mujibu wa Jaji Mkusa Isaac Sepetu, katika kipindi hicho sheria iliyokuwa ikitumika ilikuwa ni sheria namba 7 ya mwaka 2004 kabla ya kufanyiwa marekebisho mnamo mwaka 2018 na kutumika hadi sasa. Pande zote mbili zimeridhia kuahirishwa kwa kesi hiyo hadi tarehe iliyopangwa kwa ajili ya kuwasilisha hoja zao juu ya sheria ya kutumika. Ni hayo yaliyo katika utata uliojitokeza siku hii ya leo juu ya kukinzana kwa sheria ndani ya shtaka moja. Hatuna la ziada kutoka Mahakama Kuu Vuga mjini Unguja. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.